Na namshukuru Mwenyezi Mungu tulifanya maamuzi sahihi. Tangu tumemkabidhi timu Mgunda, mechi ya tatu ameshinda zote tena za kimataifa, ameshinda mechi ngumu dhidi ya Prison na hajaruhusu kufungwa. Yani kwa Mgunda tunasema tumefanikiwa.
Kuna tetesi za makocha wa zamani ambao wamepita Simba kurudishwa, akiwepo Patrick Aussems, lakini pia kuna makocha wengine. Ni hilo unazungumziaje?
Kamata Simba twende wakatupe mafanikio.
Lakini ombi lake lipo au Patrick Aussems?
Nani huyo? Kwa sasa siwezi na hatuwezi kuanza kusingle out jina la kocha mmoja mmoja. Tunachoangalia kwamba tunaendelea kuzikusanya huku tunafanya upembuzi yakinifu kuangalia ni nani anatufaa. Na safari hii tunahitaji kufanya maamuzi sahihi sana, maamuzi bora sana, ili kocha ambaye tutampata, sababu muda haupo tena, mashindano yameshaanza. Kwa hiyo kocha ambaye tutampata aje moja kwa moja akutane na watu, maisha yaendelee.
Mnaelekea Mbeya sasa dhidi ya Mbeya City, mmejipangaje katika kuhakikisha kwamba mnaendeleza ushindi wa hapa pale mlipoishia kwenye ligi kuu ya NBC?
Kwanza bado tunashangilia ushindi wetu wa leo wa kumfunga Nyasa Big Bullets. Tukimaliza sherehe tutaanza mipango dhidi ya Mbeya City. Mechi ni tarehe 28 huko, huwezi kuanza kudiscuss hii leo, itakuwa ni kujitia stress, lakini kwa sasa ni muda wa kushangilia. Sio jambo dogo kumpiga mtu nyumbani na ugenini. Na tumeifunga timu ambayo inashiriki ligi kuu ya kulipwa kwa maana ya Professional League. Hajafunga timu ambayo inacheza ligi ya ridhaa, yani watu wanakwenda wanachunga ngamia, alafu jioni wanakwenda wanacheza mazoezi.